Kurudisha fomu ya ugombea wa nafasi ya UENYEKITI wa chama hiki.
Jamani, karibuni. Kamanda, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Kigenyi.
Karibu sana.
Nashukuru naibu.
Mwenyekiti, shikamoo. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Karibuni sana, viti vyetu viko vichache. Oh. Kamanda Matata, karibu sana. Karibu sana.
Kaka, mambo? Karibu. Karibuni sana.
Haya, karibuni.
Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, naomba nikukabidhi fomu yangu ya kugombea UENYEKITI wa Chama Taifa pamoja na risiti ya uthibitisho wa malipo benki ya shilingi 1,500,000, ambayo kwa heshima kubwa na washukuru kina mama wote ambao wamejitolea fedha zao kidogo kidogo kuweza kunilipia fomu yangu. Naomba kwa heshima sasa nikukabidhi kwa ajili ya uhakiki wako na hatua zinazostahili. Asante sana.
Asante. Karibuni sana. Asante. Naomba nijazie hapa. Tarehe na muda wa kurejesha hapo mbele ya mtumishi wa mwanzo. Sasa ni saa, kwa mujibu wa saa yangu ni saa 9, saa 10, saa 10 dakika 5, saa 10 dakika 5. 22 leo.
Ndio, 22.
Saa 10.
Katika maeneo mbalimbali. Tuendelee kuwa pamoja na kikubwa ni kwamba tuna kupa kile ambacho unakihitaji mtazamaji wetu. Usisahau kusubscribe, kulike na comment page zetu zote, lakini kikubwa ni kwamba mpaka hivi sasa basi mambo bado yako vizuri kabisa, na kikubwa ni tunaendelea kuona namna ambavyo mambo yapo. Pichani kama unavyoona hao ni wakina mama ambao wamejitokeza kutoka maeneo mbalimbali wakiwa wapo hapo kwa ajili ya kuweza kuona namna ambavyo mambo yanaenda. Hawajakubali mpaka hapa palipofikia hivi sasa. Kwa maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam, maeneo mbalimbali ya nje ya Dar es Salaam, mikoani, watu wamejitokeza wengi kweli kweli kuja kwa hapa. Na kama umeangalia vitu vingi ambavyo vimekuwa vikiendelea, umeona vigoma, matembezi, mpaka hapa ndipo ambavyo tumekuwa tukiwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya Dar es Salaam ya Chadema, makao makuu ya Chadema Dar es Salaam. Na kikubwa ni kwamba mambo yanayoendelea hivi sasa.
Wengine wakiwa wameshika matama wamechoka, manake toka asubuhi wako kwenye shughuli hizi. Kwa hivyo unaweza ukaona makamanda hao wakiwa wanapambana kwa namna yake.